Mwisho akatoa msimamo wa Mashia. Ni upi msimamo wa Mashia ambao ameutoa?
Hao Mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi hatufanyi hayo mambo.
Vizuri sana. Ameulizwa Al-Imamu Abu Jafar Muhammad, Abu Jafar Al-Imamu Muhammadul Baqir juu ya swala hilo, akasema sisi Ahlul Baiti hatufanyi michezo hiyo. Sisi ni Ahlul Bait, hatufanyi michezo hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na rudud za kielimu dhidi ya wapotoshaji wanaojaribu kuleta upotoshaji katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malengo yetu ni kuifahamisha jamii ya Kiislamu upotoshaji huo na wapotoshaji hao, ili Waislamu wachukue tahadhari na wajiweke mbali na wapotoshaji hao. Leo biidhnillahi alkarim na ufungua mjadala rasmi na Shia Golo aitwaye Hussein, ambaye amejitokeza kuitetea klipu iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ya shekhe wao Jalala. Klipu hii ilisambaa katika mitandao ya kijamii na watu wengi wameisikiliza. Bwana Jalala akizungumza katika klipu hiyo kwamba jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni jambo ambalo halijaharamishwa na aya inayosema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Bwana Jalala anaonesha kwamba aya hii haiharamishi kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, bali maneno yake yanaonesha wazi kwamba aya hii inaonesha kwamba hicho kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali. Na ndo akatoa tafsiri Bwana Jalala akasema aya hiyo inakusanya miongoni mwa tafsiri ambazo zinakusanywa na hiyo aya ni haithuma, kwamba Allah amesema waingilieni hao wanawake popote mnapopataka, iwe kichwani, iwe sikioni, iwe puani, iwe wapi, manake iwe ni mbele iwe ni nyuma. Kwa hiyo Bwana Jalala akazungumza wazi na watu wamesikiliza haya maneno, bali baadhi ya watu wakawa wanatumiana hii klipu, na imani hata wasiokuwa Waislamu watakuwa wamepata klipu hii, na mwisho wa siku wataanza kuutia dosari Uislamu kwa sababu ya Bwana Jalala. Na akaonesha wazi kwamba hiki kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni kitendo ambacho inaonekana kwamba kwao Mashia ni halali, na ndio maana Jalala akawa anasema kwamba watu wasiwatuhumu Mashia. Kama ni kutuhumu basi watu waituhumu Qur'ani, kwamba Qur'ani ndio inaonesha kwamba hiki kitendo ni halali, aya hiyo ni mujmal.
Kisha sasa Bwana Jalala akajaribu sasa kutupia mpira wake huo, kuutupia kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa, akionyesha kwamba hiki kitendo si halali tu kwao, bali hata kwa Ahlus Sunna kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba kitendo hiki ni halali. Kwa maelezo ya Bwana Jalala yako wazi katika kuonesha kwamba kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali kwao wao Mashia, isipokuwa tu anajaribu kuonesha kwamba si halali tu kwao, hata kwa Masunni pia kuna baadhi ya wanawachuoni wanaonesha kwamba ni halali pia. Sasa wakajitokeza mashekhe zetu na ndugu zetu wakamjibu Bwana Jalala na wakamuweka sawa kwamba kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali kwenu nyinyi Mashia, sawa. Ama kwetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa kitendo hiki ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hiyo hiyo aya ambayo wanasema kwamba haiharamishi, hiyo aya inaonyesha kwamba ni haramu hicho kitendo, kwa sababu Allah anasema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu hayo anna shi'tum, kwa staili muipendayo. Allah hapa ametaja harth, ametaja kwamba wanawake ni mashamba, na shamba ni mahali ambapo mbegu inaota. Ukitupia mbegu au ukipanda mbegu inaota, ambapo kwa mwanamke ni tupu yake ya mbele ndiyo mbegu hutupiwa huko na ikaota, ikaotesha mazao ambayo ni mtoto. Kwa aya hiyo mashekhe zetu wakaeleza wazi kabisa kwamba hii aya ilichokieleza hapa ni staili, kwa sababu Allah amesema yaendeeni hayo mashamba yenu kwa staili muipendayo. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyopenda kwa staili yoyote, iwe ni staili ya kuinama, iwe ni staili ya kukaa, iwe ni staili ya kutokea kwa nyuma, lakini iwe ni kupitia kwenye tupu ya mbele ambayo ndio shamba la kuotesha mazao. Tumeelewana? Sasa akajitokeza huyu bwana Husaini akaja sasa kuitetea klipu hiyo ya shekhe wao Jalala, akapita katika mapito hayo hayo ya bwana Jalala. Sasa yeye akajaribu kuonesha kwamba mashia wao si halali hiki kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na nini? Na maumbile. Huyu kijana huyu bwana Husaini naye akafanya vile vile, akatupia mpira huo kwa nani? Kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo leo mimi nafungua mjadala na yeye huyu bwana Husaini, na ninamuomba ajitokeze kujibu kama ana uwezo, lakini kwa sharti tunatakiwa tujadili kwa mujibu wa misingi ya kielimu. Twende kielimu na sio kijazba wala kimihemko. Usije ukazungumza kama wanavyozungumza watu wa kahawani, usije ukazungumza kama wanavyozungumza watu wa vigengeni huko ambao hawajasoma, wasiojua misingi ya kielimu. Jambo ambalo naanza kulithibitisha leo, ambao naanza kulizungumzia, nukta nayoanza nayo leo, nathibitisha kwamba jambo la kuwaingilia kinyume na maumbile wanawake ni jambo ambalo ni halali kwenu nyinyi Mashia. Hili jambo ni halali kwenu nyinyi Mashia, bali ni jambo ambalo kwamba kwenu ninyi ni sheria. Naanza kuthibitisha jambo hili. Hayo mengine nitakuja kuyajibu insha Allahu taala katika majalis zitakazokuja insha Allahu taala. Lakini bil ikhtisar, kwa kifupi kabisa, maana umejaribu wewe kijana ukaja ukazungumza eti unaonesha kwamba kuna baadhi ya wanawachuoni wa Kisunni ambao walikuwa wakihalalisha jambo hili, sawa. Sasa kwa kifupi kabisa, kwetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa inafahamika misingi yetu kwamba jambo hili la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Na misingi yetu Ahlus Sunna inajulikana kwamba La maasuma ba'da rasulillah, hakuna aliyekingwa na makosa baada ya mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama kuna kauli yoyote ambayo imenasibishwa na mwanachuoni fulani kwamba na ikawa imethibiti kwake kwamba alikifanya hicho kitendo au alikiona kuwa ni halali, basi kauli hiyo inatupiliwa mbali. Kauli hiyo inatupiliwa mbali, awe ni mwanachuoni gani yoyote awaye. Sisi hatuna itikadi mbovu na itikadi chafu kama mlionayo mashia kwa maimamu wenu. Nyinyi maimamu wenu 12 ndiyo daraja yao ni kama mtume, daraja yao ni kama mtume. Maneno yao wao maimamu wenu 12 ni sawa na maneno ya mtume, ni sawa na maneno ya Allah. Bali kwenu nyinyi mashia maneno ya maimamu wenu 12 ni maneno ya mtume na ni maneno ya Allah, kwa maana ni ufunuo, ni wahai, ni sheria katika dini yenu ya Kishia. Na kwenu nyinyi haifai kumpinga imamu. Anayempinga imamu katika maneno anayoyasema au kitendo anachokifanya ni sawa na kumpinga mtume, ni sawa na kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba unielewe vizuri hapa. Ndio maana nimesema hapa nafungua mjadala na wewe tuzungumze kwa mujibu wa misingi ya kielimu, misingi ya Kishia. Alhamdulillah tunaijua, vitabu vyenu tumevisoma, kwa hiyo hauwezi kutupiga chenga wewe. Tumeelewana? Kwa tutakuuliza maswali. Je, kwa mujibu wa misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa ni mahala gani kumetajwa kwamba maneno ya mwanachuoni fulani au kitendo cha mwanachuoni fulani kwamba hicho ni sheria, hicho ni kama ufunuo, maneno yake ni kama ya mtume, ni kama ya Allah, hayafai kupingwa? Utakuja utuoneshe ni mahala gani. Lakini kama maneno ya wanawachuoni kwetu sisi Ahlus Sunna hayawezi kuwa ni maneno ya mtume wala ni maneno ya Allah, bali lazima mwanachuoni aulizwe dalili, na maneno yake yasipokuwa na dalili lazima yapingwe. Sasa unakujaje kusema kwamba kwa Ahlus Sunna hiki kitendo ni halali? Subhanallah. Almuhim, hili jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, tunasema kwamba kwenu nyinyi mashia katika dini yenu hiki kitendo ni halali. Nyinyi ndio mnaohalalisha kitendo hiki cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Tumeelewana? Sasa eti cha ajabu ulipokuwa ukizungumza ukazungumza ukanukuu maneno ya Bwana Jalala, eti Jalala alisema kwamba eti msimamo wenu nyinyi mashia ni kama alivyosema Imam nani Al-Baqir kwamba sisi nahnu ahlul bait la nafalu dhalik, kwamba eti sisi ahlul bait hatufanyi hivyo. Ukaja na ujinga wako unasema kwamba eti unaona, huo ndo msimamo wetu sisi mashia.
Mwisho akatoa msimamo wa mashia. Ni upi msimamo wa mashia ambao ameutoa?
Hao mashia wanaotuhumiwa Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya akaulizwa, na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi hatufanya hayo mambo.
Vizuri sana. Ameulizwa al-Imamu Abu Jaafar Muhammad, Abu Jaafar al-Imamu Muhammad al-Baqir juu ya swala hilo, akasema sisi ahlul baiti hatufanyi michezo hiyo, sisi ni ahlul bait hatufanyi michezo hiyo.
Na hiyo ni talbis na tadlis, yani unataka kuwafanya watu ni wajinga, sio kama vile watu hawajasoma vitabu vyenu. Sasa leo tunakuonesha uhakika na uhalisia wa mambo. Kama ulikuwa hujui, basi utajua leo kwamba hiki kitendo cha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni kitendo ambacho kwenu nyinyi ndio halali, mnakihalalisha Kwenu nyinyi ni sheria, kimekuja kwenye ufunuo kwenu nyinyi, sio kwetu ahli sunnati wal jamaa. Tayib, ukirejea kwenye kitabu Furu'ul Kafi ulichokisoma wewe bwana Husaini Shia Golo wewe, ukirejea kwenye kitabu Al-Kafi fil Furu'i, maana nyinyi mashia mnajulikana kwa uongo tu, kwa tabia hiyo ya uongo na talbis na tadlisi mnajulikana tokea zamani. Mashia mnajulikana kwamba nyinyi ni qaumun buhtun, ni watu wa warongo kweli kweli. Kwenye hicho kitabu Al-Kafi fil Furu'i ziko riwaya katika vitabu vyenu, maimamu wenu wanaeleza kwamba jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile sio haramu, ni halali. Na maneno ya maimamu wenu ni sawa na maneno ya Mtume, ni sawa na maneno ya Allah, ni ufunuo na ni wahai kwenu. Rejea kwenye Al-Kafi fil Furu'i juzuu ya 5 ukurasa wa 35. Hii ni kwa mujibu wa chapa ya Manshuratul Fajr, Manshuratul Fajr. Al-Kafi fil Furu'i juzuu ya 5 ukurasa wa 35 kwa mujibu wa chapa ya Manshuratul Fajr. Al-Imamu Al-Kulaini, mwanachuoni wenu wa Kishia, ameweka mlango babu mahashi nisai, mlango wenye kuzungumzia suala zima la kuwaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma. Sawa? Kwenye mlango huu ametaja riwaya mbili. Sasa hicho kitabu ulichokuwa nakisoma umejaribu kufanya talbis. Subhanallah. Sasa katika riwaya ya kwanza anasema Al-Kafi Al-Husayn ibn Muhammad an Mu'alla ibn Muhammad an Al-Husayn ibn Ali an Abana an ba'd ashabihi an Abi Abdillah qala sa'altuhu an ityani an-nisa'i fi a'jazihinna faqala hiya lu'batuka fala tu'dhiha. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya imekwenda mpaka kwa nani? Anayezungumza haya ni Abu Abdillah, imamu wenu Abu Abdillah. Anasema aliulizwa an ityani nisai fi ajazihinna, kuhusu kuwaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma. Fakala, akasema, eti imamu akasema, hiya lu'ubatuka, hiya lu'ubatuka, huyo mwanamke ni mchezo wako, huyo mwanamke ni mchezo wako, ni kitu chako cha kuchezea vyovyote unavyotaka. Fala tuudhiha, usimuudhi huyo mwanamke. Ukiangalia hii riwaya utaona kwamba iko wazi katika kuonesha kwamba hiki kitendo hajakikataza, bali ameeleza tu kwamba usimuudhi. Na katika vitabu vyenu vingi, katika kitabu Al-Istibsar, sawa, At-Tusi, mwanachuoni wenu At-Tusi ameweka mlango maalum hasa, ndani yake ametaja riwaya zaidi ya 5 ambazo riwaya hizo kwenu nyinyi ni ufunuo na ni hadithi kwenu. Riwaya zaidi ya 5 zikionyesha kwamba ni halali mwanamume kumuingilia mke wake katika tupu yake ya nyuma, halali kabisa akiridhia. Sawa. Ukitaka nitakufungulia vitabu hivyo, lakini leo mimi siendi, sisomi maelezo mengi, nasoma yaliyo katika kitabu Furu'ul Kafi ambacho umekisoma ukadanganya danganya watu wewe. Riwaya ya pili kwenye kitabu Furu'ul Kafi anasema Muhammad ibn Yahya an Ahmad ibn Muhammad an Ali ibn al-Hakam qala sami'tu Safwana ibn Yahya yaqul, imekwenda mpaka kwa Safwan ibn Yahya alisikika akisema qultu lirridha alayhi salam, nilisema kumwambia Imamu Ridha alayhi salam, inna rajulan min mawalika, hakika mtu mmoja katika vijana wako ewe Imamu, amarani an as'alaka, ameniamrisha nije nikuulize wewe, An mas'alatin, kuhusiana na mas'ala, habaka wastahya minka, hayo mas'ala ambayo amenituma nije nikuulize, yeye kama yeye ameogopa kuja kukuuliza, ameona haya. Qala wama hiya? Ar-Ridha, Imamu Ar-Ridha kwamba akasema ni mas'ala gani hayo? Faqultu, nikasema arrajulu ya'ti imra'atahu fi duburiha, je, mwanaume aruhusiwa kumwendea kumwingilia mke wake katika tupu yake ya nyuma? Qala dhalika lahu, Imamu Ridha akasema dhalika lahu, ndiyo hiyo tupu yake, hiyo tupu ya mke wake ya nyuma ni haki yake yeye kuifanya. Naudhu billahi min dhalika. Dhalika lahu, hiyo tupu yake huyo mwanamke, tupu yake ya nyuma, lahu, ni halali yake. Sawa, wewe umesoma usulul fiqhi, sawa, umesoma dalalatul alfadhi, unafahamu allamul jarra, lamu ambayo ni harfu jar inafidisha nini katika ilmu al-usul? Unajua wewe kwamba inafidisha kuhalalisha. Kwamba Imamu Ridha anamwambia yule bwana, dhalika lahu, hiyo tupu ya mke wake, tupu yake ya nyuma ni halali yake huyo mwanaume, halali, ana haki ya kuingilia. A'udhu billahi min dhalik. Aha, anasema muulizaji, qultu lahu, nikasema kumwambia Imam, fa anta tafalu, je wewe unafanya? Qal, Imamu Ridha akasema, inna la nafalu dhalika, sisi hakika sisi hatufanyi hivyo, hatufanyi jambo hilo. Haya, billahi alaik, niambie bwana Husaini Shiagolo, wewe aliposema imamu hapa kwamba sisi hatufanyi hivyo, ameharamisha? Hapana, yeye tu anasema mimi sifanyi, lakini huku ashatangulia kusema yeye halali tu, jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali, ila tu mimi sifanyi. Sawa, ni sawa na kusema, sawa na mtu kusema kwamba mimi bwana nyama sili. Sawa, nyama halali, watu wanakula nyama halali, lakini mimi sili tu, sipendi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo kwamba kwenu nyinyi Mashia ni halali kwenu, limekuja kwenye riwaya za maimamu wenu. Kwa hiyo hata hiyo uliosoma, sijui Imamu Al-Baqiri amesema kwamba sisi Ahlul Bait hatufanyi. Hiyo ni sawa na kusema kwamba sisi nyama hatuli, lakini nyama asili yake halali, wanaokula wanakula nyama halali bwana, ila sisi hatupendi kula. Ndiyo maana ya maelezo hayo. Umeelewa bwana Hussein eh? Kwa hiyo kama utakuja kujibu, unatakiwa uje kujibu kwa mujibu wa misingi ya kielimu. Je, maneno ya maimamu wenu 12 yanafaa kupingwa? Je, maimamu wenu 12 wanakosea? Imamu Ridha na wengineo katika maimamu wenu 12 wanakosea? Mpaka uje useme kwamba imamu kakosea hapo? Wanakosea? Kwa mujibu wa itikadi yenu maimamu wenu 12 hawakosei, wamekingwa na makosa. Labda leo uje ubadilishe itikadi ya Kishia useme kwamba maimamu wanakosea, uje useme kwamba hapo imamu kakosea hapo. Maimamu wenu hawakosei. Kwa hiyo anachokisema imamu wenu katika maneno, anachokifanya katika matendo, hicho automatically ni ufunuo, hawezi kukosea. Bali maneno ya maimamu wenu 12 ni ufunuo, ni wahai. Maneno ya Imamu Ridha ni sawa na hayo hayo ndio maneno ya Mtume na ndiyo maneno ya Allah. Ukitaka kulijua hilo, rejea kwenye kitabu Mir'atul Uqul cha Al-Majlisi. Sawa. Imamu Abu Abdullah kwamba anasema hadithi, ukirejea kwenye Mir'atul Uqul ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 182, hadithi nambari 13.
Hii ni kwa mujibu wa itikadi yenu Mashia. Mna itikadi nini? Abu Abdullah anasema hadithi hadithu abi, maneno yangu ndiyo maneno ya baba yangu. Sawa? Wa hadithu abi hadithu jaddi, na maneno ya baba yangu ni maneno ya babu yangu. Wa hadithu jaddi hadithu al-Husayn, na hadith maneno ya babu yangu ndiyo maneno ya Husaini. Wa hadithu al-Husaini hadithu al-Hasan, na maneno ya Husaini ndiyo maneno ya Hasan. Wa hadithu al-Hasan hadithu amiri al-mu'minin alayhi salam, na maneno ya Hasan ndiyo maneno ya Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wa hadithu amiri al-mu'minin hadithu Rasulillah, na maneno ya amiri al-mu'minin ndiyo maneno ya Mtume. Wa hadithu Rasulillahi qaulullahi azza wa jalla, na maneno ya Mtume wa Allah ndiyo maneno ya Allah. Hii mnaita silsilatun dhahabiyya kwa nyinyi Mashia. Kwa hiyo anachokisema Ridha kama alivyosema hapa kwamba mwanaume ni halali, tupu ya mwanamke ya nyuma ni halali kwa mume wake, halali kabisa. Maana yake haya ni maneno ya Mtume, haya ni maneno ya Allah, kwa nyinyi ni ufunuo wa maneno ya maimamu. Ndio maana tunasema jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile kwa nyinyi katika dini ya Ushia ni halali. Subhanallah. Bali haifai kuyapinga, haifai kumpinga imamu anaposema au anapotenda kitendo fulani, haifai kumpinga imamu kama hivi alivyosema Ridha, haifai kumpinga. Ukimpinga Imamu Ridha ni sawa na kumpinga Mtume na ni sawa na kumpinga Allah. Rejea kwenye kitabu chenu Kamilu Ziyarat ukurasa wa 552, pana riwaya hapo ambayo ina maneno ya Imamu Al-Kadhim. Al-Kadhim anasema alikuwa anamwambia Abdurrahman, mahalu shahidi al-Imamu Al-Kadhim anasema wa inna radda alaina karraddi ala rasulillah, na hakika mwenye kutupinga sisi ni sawa na anayempinga mtume wa Allah, jaddina, ambaye ni babu yetu. Wa man radda ala rasulillah faqad radda ala Allah, na atakayempinga mtume wa Allah atakuwa amempinga Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo maneno ya maimamu wenu ni sawa na maneno ya mtume, ndiyo maneno ya mtume na ndiyo maneno ya Allah, hawawezi kukosea. Tumeelewana? Sasa leo labda uje ubadilishe itikadi ya Kishia useme kwamba Imamu Ridha sio maasum, hajakingwa na makosa, Imamu Ridha amekosea. Njoo ubomoe itikadi ya Kishia useme Imamu Ridha anafaa kupingwa kama utaweza. Kwa jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni jambo ambalo ni halali katika dini yenu ya Kishia. Yaani ni jambo ambalo kwamba ni sheria kwenu, ni sheria, sio kwetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa, maneno kwanza, maneno ya mwanachuoni au imamu yana, imamu anaweza akakosea na anapingwa imamu mwanachuoni. La haula wala quwwata illa billah. Sasa haya ni kwa uchache tu katika majlisi hii ya kwanza, lakini kuna riwaya lukuki, pana riwaya tele katika vitabu vyenu kutoka kwa maimamu wenu wakisema wazi kwamba jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni halali, na maneno ya maimamu wenu kwenu nyinyi ni ufunuo, ni wahai, haifai kuyapinga maneno hayo, ni sawa na maneno ya Mtume na ni sawa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nachokutaka wewe sasa uje uthibitishe sasa, uje utuoneshe ni mahala gani ambapo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanaposema kwamba maneno ya imamu fulani ni sawa na maneno ya Mtume, ni sawa na maneno ya Allah. Ndio maana tunasema kama imetokezea kwamba eti kuna mwanachuoni ambaye amesema kwamba kumuingilia mwanamke kinyume, yeye akaona kuwa ni halali, tunamwambia kauli yake inapingwa vikali, na tunasema wazi kwamba huyo mwanachuoni amekosea. Tunaelewana?
Wala hawezi kukubaliwa katika swala hili. Lakini kwenu nyinyi maneno ya maimamu wenu 12 ndio maneno ya Allah, ndiyo maneno ya Mtume. Haifai kumpinga imamu. Ukimpinga imamu utakuwa umempinga Mtume na utakuwa umempinga Allah tabaraka wa taala. Bali kwenye hadithi zenu, hadithi ili iwe ni hadithi sahihi, katika vitabu vyenu vya mustalahul hadithi vinataja kwamba hadithi ili iwe sahihi ni ile mattasala sanaduhu ila al-ma'sum, ni ile ambayo cheni ya wapokezi imeungana kwenda mpaka kwa maasum, na maasum kwa nyinyi ni mtume au imam. Kwa sanadi ikienda mpaka kwa imam, mfano Imamu Ridha au Imamu al-Baqir, kisha al-Baqir akasema maneno, basi hiyo ni hadithi kwenu, ni sawa na maneno ya mtume, ni sawa na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Riwaya ziko tele katika vitabu vyenu, kama nilivyotangulia kusema kwenye kitabu chenu Al-Istibsar, At-Tusi ameweka mlango maalum hasa uhalali wa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Ameweka riwaya pale, riwaya zaidi ya 5, na ya yako maneno yake. Ukiingia kichwa kichwa tutakuonesha insha Allah. Usidhani kwamba sisi hatuyajui madhehebu yenu ya Kishia, tunayajua vizuri na misingi yenu tunaijua. Kwa hiyo jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni jambo ambalo nyinyi kwenu nyinyi Mashia mnalihalalisha, ni halali kwa mujibu wa riwaya za maimamu wenu 12, na maneno ya maimamu wenu ni sawa na maneno ya Mtume, ni sawa na maneno ya Allah, wala haifai kumpinga imamu. Kimpinga imamu ni sawa na kumpinga Mtume, ni sawa na kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Maimamu wenu wanaeleza kwamba kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile ni halali kabisa, ingawaje wao wanasema wao tu hawapendi tu, hawafanyi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.